Nzuri sana, bonge moja la mechi kwa wao ambao tumekuja hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Nadhani tunaondoka na furaha. Kwa nini? Kwa sababu ya aina mpira ambao umeonyeshwa na timu zote mbili, na ukiangalia kwa JKT walifanya homework yao vizuri kwa Stadi Simba, na ndio maana unaona kipindi cha kwanza kinaisha nafasi moja tu ya Mutale unaweza ukaiongelea sawa, lakini kipindi cha pili Simba kaja kuonyesha ukubwa wake, na hiyo ndio maana ya timu kubwa. Lakini ukiangalia kimfumo, kila kitu Amadi aliweza kuwasoma vizuri Simba na kuweza kuishi nao. Lakini tunakuja sasa pale kwenye quality ya mchezaji mmoja mmoja, maamuzi ya mchezaji mmoja mmoja ndio anatofautisha mchezaji mmoja na mwingine, na ndio maana mwingine anaweza kalipwa milioni, mwingine akalipwa milioni 30. Sio kwamba wote mpira ni ule ule, basics zile zile, lakini unafanya nini wewe kama binafsi. Kwa hicho ndio ambacho kimekuja kuamua mchezo. Kabla ya kuingia Morris, Simba kama ilikuwa flat, lakini unaona anaingia Morris na sub nyingine zinafanyika, Simba inaamka, wana mechi inakuwa nzuri, wanaichukua, na baada ya kutoka nyuma sasa bidi Simba waoneshe ukubwa wao, na hiyo ndio maana ya timu kubwa kwamba lazima hata kama umepoteza lakini uoneshe fighting spirit yao ambayo mnayo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mechi nzuri ambayo matokeo yamedeserve. Simba angeweza kushinda zaidi ya hapa kwa nafasi ambazo amezipata, na mwisho wa siku alama tatu zimeenda kwao, lakini JKT kuna kitu anakitengeneza, na uzuri ni wachezaji wote wa ndani. Kwa hiyo ni faida kwetu kwa Watanzania kwa hiki ambacho kinaendelea na Amadi kile ambacho anakifanya
Nadhani umeangalia mchezo vizuri. Maeneo gani ambayo JKT walikuwa bora sana kwenye mchezo wa leo?
kwenye kucontrol mchezo. Walikuwa hawana haraka ya kuachia mpira, walikuwa hawabutui, wanafanya build up kutoka nyumbani, na hiki ukiwa unakifanya hiki timu kubwa huwa hazipendi, kwa sababu nazo zinasafa kutafuta mpira, tofauti na timu mechi nyingine unaona tu timu imebutua mpira, wanajipanga kwa ajili ya kuzuia. Wao pia walikuwa wanapata nafasi ya kucheza, pata nafasi ya kutengeneza nafasi, pia wanaenda wanapush Simba hivyo. Lakini Simba nao walikuwa wakipata mpira nao unaona formation yao, unaona jinsi gani ambavyo wanaweka mashambulizi yao. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mechi nzuri ambayo baada ya muda mrefu kutoka kuona michezo tunakuja kuona mechi kama hii inakupa radha ile ya kurudi uwanjani tena na kushangilia mpira.
Mchezo wa kwanza wa ligi kuu wa kocha Pantev, tuseme kwamba tayari ameshaanza kuleta zile mbinu zake kwenye timu ya Simba.
Inawezekana, lakini mimi naamini makocha wanahitaji muda mrefu sana kuweka kila 100% kile ambacho nakitaka. Ndio maana kuna wengine wanaomba siku 90, wengine wanaomba miezi 4 5, wengine wanakuambia msimu huu hapana. Kila mtu na, lakini mimi naamini baada ya siku 90 tutaiona Simba tofauti zaidi ya hii. Japokuwa hii unaiona sasa ile spirit imeamka, wanacheza kwa kasi, hasa kipindi cha pili tumeona hivyo. Mara nyingi ulikuwa unaona sometimes kipindi cha pili wana drop hasa kwenye fitness, lakini leo unaona ndio timu imeamka, labda kwa sababu walikuwa nyuma kwa goli moja, mwisho wa siku ilikuwa hawana cha kupoteza, lazima waende kupush. Lakini mwisho wa siku ni Simba ambayo imechangamka, fiziki ipo, wachezaji wapo, vipaji vipo, na wachezaji wengi vijana ambao wanaweza kupambana.
Kwa mfano yako wewe, kwa hiyo tuseme hii Simba ambayo tumeona hapa leo kasi imeongezeka, tuna matarajio gani sasa kwa kuiona Simba hii ya leo?
Kama ataendelea kucheza hivyo atapata mafanikio. Watakuwa wana mechi zao wanashinda, lakini wakiwa na ups and down, maana yake pia matokeo yatakuwa yako tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku tutarudi pale pale. Hii ni mechi moja, mechi nyingine na approach nyingine, ina wachezaji wengine na kila kitu kinakuwa kipya. Huwezi ukachukua mechi hii ndio ikawa ndio benchmark yako yote kwamba ndio msimu mzima wa Simba utakuwa hivi. No, kuna muda mambo yatakuwa tofauti tu.
Simba hii inaweza kutupa matumaini kimataifa?
Ya, kama Simba iliyopita imeing'ara hadi finali, kwa nini Simba hii sikupa matumaini? Yeah.